Kikazi na hata kimuonekano. Yes.
Sawa. Sisi tunakushukuru kwa muda wako.
Asante.
Haji Manara ni dada yetu Irene Paulo. Dada Irene, umependeza. You look so pretty as usual, you know?
Thank you. Thank you.
Okay, sawa. Nataka nifahamu, tukiangalia vazi lako ni gold gold, litakuwa expensive tu bila shaka. Nini katika hii kuangalia tu juu mpaka chini na ulivyo mzuri, shilingi ngapi imegharimu leo?
Siwezi nikasema ni shilingi ngapi, sinaga hizo. Kuna wenye maswali yao ya hivyo.
Okay, sawa.
Eh.
Upendi kutaja shilingi katika mambo yako?
Hapana, hapana. Unajua kuna watu wana hela, wanasema hela, alafu kuna watu ni hela. Mi ni wale watu ambao ni hela.
Okay, sawa.
Kwa hiyo hata nikivaa kitu cha mtumbani naweza nikakudanganya, lakini muonekano wa nguo tayari unanibeba, unanisaidia.
Okay, sawa, fine. Mwa watu ambao ni inspiration kwa vijana wengi, lakini pia kwa wanawake wengi. Najua tu tuna haraka, kuna red carpet nyingine. Kwa haraka haraka tugusie maswali haya. Unapata gani hivi sasa wa
Unaposema hawaheshimu ndoa zao, unajua ndoa ni kitu cha siri, ni baina ya mwanaume na mwanamke, na mara nyingi sisi wengine ni wapenzi watazamaji, tunaishia sebuleni, yanayotokea chumbani hatuyajui. So unaposema mtu haheshimu ndoa, sijui unamaanisha nini?
Okay, sawa. Kumekuwa kuna hii let's say kwa mitaani kama tunaishi, ikitokea wamegombana basi mmoja wapo wanawake kwamba huwa ni source ya kutia huruma, kusema kwamba mume wangu ana makosa, kuanika yale madhaifu ya mtu wake. Kumekuwa hivyo, kuna baadhi ya wanawake wanafanya hivyo. Kama dada ambao unaelimishaga jamii, lakini pia unapenda kuwanyoosha watu kukaa katika mstari ulionyooka, unawaambia nini wanawake ambao wana tabia ya kutoa vitu vyao vya faragha, ugomvi, kuvujisha mambo fulani?
Sidhani kama nawaambia wanawake peke yake, nafikiri naongea na sababu yoyote mwenye ndoa. Ikifikia stage mwanamke au mwanaume akawa anatoa siri za yule ambaye alikuwa naye ni ushamba, kwa sababu wamestiriana kwa mengi. Una mazuri yako na mabaya yako, na yeye ana mazuri yake na mabaya yake. So ikifikia stage mwanaume akatoa siri za mwanamke wake au mwanamke akatoa siri za mwanaume wake, inakuwa haipendezi. Mimi naonaga ni ushamba. So I think the best thing ni kwamba wakati wanapendana walikuwa kuna vitu ambavyo walikubaliana navyo. Sawa, na tabia nyingi zinazokujaga sio ngeni, ni tabia ambazo tunasemaga ni red flags, unakuwa umeshaziona. So na ukazikubali, ila baada, unajua kuna mstari mfupi mwembamba sana kati ya mapenzi na chuki. Mapenzi yanapoisha ndio pale mtu anapokuwa mrahisi sana kutoa mapungufu au kuyaona mapungufu ya mtu. Kwa sababu kuanzia mwanzo naliyaona. So ni la kushirikiana na hisi kwamba kusema vitu shamba.
Okay, sawa. Kuna haja ya mwenza mmojawapo ikitokea mahusiano yamevunjika kuheshimu ule mtu wake ambaye alikuwa naye nyuma, so kwamba nimechana mtu fulani, labda nikaenda kwa mtu fulani ili mradi aone kwamba okay, niko na mtu fulani mwingine mwamba na post nini na ringa, niko nyumbani kwake. Kuna haja hiyo ya kuwekeana heshima ukiachana na mtu?
Heshima ya kusema kwamba mtu a move on asimringishie mwingine inategemeana pia, bado inategemeana na hulka, inategemeana na background ya mtu, inategemeana na uelewa wa mtu, inategemeana na exposure ya mtu, inategemeana na ustaarabu wa mtu. Umenielewa? Kugombana sio uadui. Kama mtu ameamua ku move on, basi iheshimike kwamba alikuwa wako, ameachana, maisha yameendelea.
Hata kama mliachana jana,
Hata kama mliachana jana, mradi ex ex, hata sasa hivi dakika moja tukiachana na kuuliza tumeachana. Ndio maana Waislamu nafikiri ukishatoa talaka mara tatu hapo hapo sio mke wako, dakika hiyo hiyo.
lakini anatakiwa kukaa eda kuangalia kama alikuwa mjamzito na nini.
Yes, yes.
Lakini kuna wengine Waislamu wanawashika, lakini tunaona wanaburudika sehemu tofauti tofauti.
Narudia tena, katika kila kitu inategemeana na msingi. Hata nyumba ni msingi siku zote. Mlianzaje? Kama walichukuana oya oya, mahusiano nayo yatakuwa oya oya. Mara nyingi tunaona hilo. Ila kama kuna mila na desturi na vitu fulani ambavyo vilifuatwa, basi lazima kuna mila na desturi hata katika kuachana vitafuatwa. Ndio maana unaona mtu ambaye anaolewa kwa serikali, anaolewa kanisani kwa sisi hapa, au BAKWATA au nini, kuna sheria, iwe ni Muislamu au Mkristo, kuna sheria. Hata katika kuvunjika lazima sheria zitafuatwa.
Sawa. Nice. Ndoa kuna muda inakuwa mwiba sana kwa watu maarufu, especially mkiweza kuexpose mahusiano yenu. Wanasema ndoa za watu maarufu huwa hazidumu sana, zimeenda sana basi miaka kadhaa, sometimes mpaka miezi mitatu. Kuna ndoa moja maarufu sana, wiki imekuwa mifano, imekuwa story, haijakaa muda mrefu. Unafikiri kinachoumiza watu maarufu katika ndoa ni zile fujo ambazo huwa mnazionyesha, pengine watu wana husda, ama kuna baadhi ya watu ambao mnaingia nao katika mahusiano wanapenda fame yenu ambayo nyinyi mnayo?
Singependa kujibu katika hilo sana kiundani kwa sababu ndoa haina formula. Mimi ni maarufu, mimi niko kwenye ndoa. Kwa hiyo nisije nikajifanya mjuaji sana alafu akaja kunikuta tena, si tulisema hapana. But nachoweza kusema ni kwamba katika kila kitu nafikiri kitu private, wazungu walishasema, watu wakalisema private life is the best life, sio wajinga, umenielewa? Lakini huwezi ukamlazimisha kila mtu kuwa private. Kuna wengine kujulikana ndio hela yao ya kula, huwezi ukawazuia. Kuna wengine ndio tabia yao, ndio fahari yao. Sio tuko tofauti na tuheshimiane au tuheshimu watu kulingana na maisha walioyachagua wao wenyewe.
Okay, nice. Leo umekuja katika happy birthday ya Manara, lakini pia anazindua uzinduzi wake. Ungependa kuambia nini Manara katika yote ambayo amepitia kupitia siku yake leo muhimu?
Kulingana na kila kinachoendelea, sio mara yangu ya kwanza kuja katika shughuli yake, nafikiri ni mara ya pili. Katika maisha kuna kitu kimoja, maneno matatu tu ya kizungu anasema, no matter what, life goes on. Yes.
Haijalishi umepitia kiasi gani.
Life goes on. One thing about life, it goes on.
Usha kupitia moment ngumu ukasema au walosema no matter what hao walikuwa kama wanadanganya kimtindo hivi, au usigive up, chapa na give.
Mimi ni binadamu kama binadamu mwingine, na mstari tu mwembamba kati ya maisha yangu na kazi yangu, ila nalia kama kuna mtu analia katika jamii, basi na mimi nalia vile vile, hata kama sionyeshi. Kama nacheka na mimi nacheka vile vile. Kama naenda vacation, naenda vacation vile vile. Kama wengine, naishi maisha ya kawaida kama binadamu mwingine yoyote. Sema tu tofauti yangu mimi na mwingine ni kwamba mwingine ana uwezo wa kuonyesha, mimi nimechagua kutokuonyesha privacy.
Okay, sawa. Tumalize na hili katika filamu, nafikiri tumekufahamu huko pia. Kuna watu wanaokuona siku kwa audition ya vijana wadogo wadogo, unakuwa na tamthilia yako pale, unawapa platform watu, una imani kuna kina IRENE PAULO kwa mtaani kibao wamejaa.
Yeah.
Maybe lini tutaona umeproduce tamthilia, unashika vipaji vipya?
Kwenye kuproduce tamthilia mimi kama IRENE PAULO bado, ila kama IRENE PAUL, yeah? Kama IRENE PAUL tayari. Yeah? Na soon mtaiona iko hewani. Na tafuta tu njia ya kuweza kuiuza. By the way, I'm on Netflix guys, kwa wale ambao hawajaona.
Wow.
Yes, it levels.
Okay.
Okay, sawa. Kuna lolote kwenye swala?
Mi natamani niliulize hili. Wrong time imekuwa na hatuja kuona tena kwenye filamu ambayo ulikuwa unaigiza kutokea kule DSTV. Sababu ni nini? Kuna baadhi ya watu wanasema Irene hayuko sawa na Lamata, kila mtu anazungumza la kwake, liweke wazi hili.
Tofauti na maisha binafsi. Hata ingekuwa tumegombana kama wanawake kama wanavyohisi, kuna mkataba kati yetu mimi na yeye.
Okay.
Unajua tunaweza tukagombana, ndio sawa sawa na ndoa. Unaweza ukagombana na mume wako lakini hana jinsi kwa sababu tayari mmeshaoana. Umenielewa? So, hamna chochote kati yangu mimi na Lamata. Nafikiri ni taratibu za kikazi ambazo nilisema hapo mwanzoni kwamba nilikuwa nataka mimi nitoke kwa maisha binafsi, niliomba likizo na bado niruhusu kuingia, lakini all is well.
Okay. Sawa. Neno moja kwa mashabiki zako, 2023 tumeianza. Kipi ambacho umetuandalia?
Yes, Nikki?
Na lakini pia kwenye mafanikio tunajifunza pia waliofanikiwa.
Ndio.
Ningependa nisikie kitu chochote ambacho kwa hiki ambacho kinaendelea kati ya Manara na aliyekuwa mke wake Rushaynah, lakini pia ushauri wowote kama mwanamke unaweza kumshauri Rushaynah kwa ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kuna chochote, kwa sababu umaarufu ndo anaupata, labda kuna chochote ambacho unaweza ukamshauri?
Kiukweli kwa vile mara nyingi unasemaga unamshauri mjue. I do not know that girl.
Wewe ni mwigizaji, unafundisha kile ambao haukijui.
Yes, nafundisha lakini siwezi nikasema kuna kina Ru wengi basi nitakuwa naongea nao ambao yeye amepata kupitia hii lakini wamepata umaarufu kupitia njia nyingi. So nisiende kwake specific kwa sababu nitakuwa kama ninamwattack and that is not my style. So mimi ninachoweza kusema ni kwamba katika kila kitu kuna pro and cons, kuna hasi na chanya. Unapoingia hakikisha kwamba kile unachokifanya kama ni passion yako kuwa mtu maarufu, hakikisha na kuingizia hela. Kama umeamua kuwa chawa, basi kuwa chawa anaingiza hela.
Na swali hapa, tumeona nani tamthilia nyingi, movie nyingi ambazo watu wanaproduce hapa Tanzania, lakini zinakuwa haziendi kwenye platform kama Netflix.
Kila sehemu kuna taratibu na kanuni, na Netflix ambao ni watu ambao wameweka njia rasmi, umenielewa eh? There is an official way of going ama of submit work to taratibu ambazo unatakiwa ufuate, kuna quality ambazo wanaangalia, kuna historia ambazo wanaangalia pia. Kwa Watanzania nahisi bado hatujapiga kelele za kutosha za kuweza kuwafanya Netflix watuangalie. Kenya wapo, Nigeria wapo. Why? These people wametengeneza story ambazo zimeweza kuwafanya Netflix waangalie yao au waangalie nchi yao. Umenielewa? Sisi wote ni bara la Afrika, lakini bado Tanzania hatujatoa au hatujaipa thamani au hatujatoa thamani katika hadithi ambazo zinaweza zikamshika mwekezaji kama Netflix kuangalia taifa la Tanzania. So bado tuna mtihani mkubwa sana, tumefeli. Ndio kitu ambacho kimetufanya na hata quality ya kazi zetu.
Na pia Netflix wanakufuata wewe au kuna vigezo ambavyo inabidi
You pitch like you, how do you call pitching in una pitch kama unaandika proposal, yeah? Kuna namna mbili, kuna namna kukufata na kuna namna ambayo wewe unaandika proposal yako. So kama wakikufata ni kutokana na kile kitu ambacho wamekiona kwako. Kama Nigeria wengi hawafuatwi. I mean wengi hawaendi, wengi wanafuatwa. Wao walienda Nigeria, sio Nigeria ilienda Netflix.
Wewe kama msanii wa ni vigezo vipi ambavyo inabidi wasanii wavifuate ili kama hizo ziwepo?
Jiuze kama bidhaa nyingine yoyote. Unajua bidhaa yoyote ni masoko. Brand yourself, sell yourself out.